Kimolel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Sisi ni mawakala wakubwa wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, na lengo kubwa tu ni kwamba ni kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunatatua ile changamoto ya wanafunzi ambao ni Watanzania wanaohitaji kutoka Tanzania kwenda kusoma kwenye vyuo vikuu mbalimbali. Kwa ujumla, vyuo vikuu ambavyo tunavyodili navyo katika maonesho haya ni vyuo vikuu vya UK, vyuo vikuu vya Canada, Australia, lakini India, Cyprus, Mauritius, Uturuki na nchi zingine mbalimbali, Malaysia. Kwanza nitoe shukrani kubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Wizara ya Elimu kwa kuandaa maonesho haya chini ya uratibu mkuu wa Tume ya Vyuo Vikuu. Maonesho ya 18 ya elimu ya juu nchini kwa kweli yamefana sana. Nikisema yamefana sana na maanisha jinsi kwanza yalivyokuwa yameandaliwa. Jamii ama uelewa kwa taarifa kwa jamii, jamii ilikuwa imehamasika kuanzia siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi huu wa saba mpaka leo siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa saba. Kwa kweli kila kukicha tumekuwa tukipokea wanafunzi kuanzia asubuhi saa 2:30, saa 3, na mabanda ya Global Education Link wakati mwingine tumekuwa tukihudumia wanafunzi hadi saa 12, saa 1. Wakati huo maonesho yalitakiwa kuisha saa 11 jioni. Hii inaonyesha hamasa ya Watanzania kwenda kusoma imekuwa ni kubwa. Ile la kwanza. Lakini la pili, tunashukuru kwa swala la usalama pamoja na proper coordination. Kwa kutumia Tume ya Vyuo Vikuu walihamasisha pia vyuo vikuu vilivyokuwa humu ndani kama washiriki wao kama wao pia wameweza kufanya maongezi na kufanya biashara kwa pamoja. Yaani unakuta university hii labda ni university ya Moshi ama ni KCMC ama labda ni university ya UDOM, university ya Mzumbe, university ya Ardhi na university zingine zimekutana zenyewe kwa zenyewe kama university za ndani, lakini university za ndani zimekutana na university za nje na kufanya mazungumzo kwa ajili ya internationalization. Lengo letu kama taifa kubwa ni moja tu katika elimu ya juu, ni kuhakikisha tunamboresha Mtanzania kwa njia yoyote katika kupitia mifumo ya ufundishaji katika elimu ya juu. Kwa vyuo vikuu vya nje ambavyo tunaita developed country, tukiunganisha na vyuo vikuu vya kwetu, hawa wakifanya kazi kwa pamoja, maana yake tuna uhakika kabisa the output itakuwa yale tunayoyaona kwao kama maendeleo, basi na sisi ndio tunayahitaji kuwa hayo kama maendeleo. Kama wao wanatengeneza sola, sisi tunaagiza sola, basi tunategemea watengenezaji wa sola kwa kupitia vyuo vikuu, basi na sisi vyuo vikuu vyetu vinaweza vikatengeneza sola, ila kwa kupitia collaboration kati ya vyuo vikuu vile na vyuo vikuu vyetu. Hatuna tatizo la wataaluma wala akili za Watanzania ambazo ni bright. We are bright na dunia wanajua hivyo. Inawezekana tuna changamoto ndogo ya kiteknolojia. Sasa kwa kutumia mifumo hii ya collaboration, basi tatizo hilo ndipo linapokuwa linaondoka. Tuna university hapa ya Near East inatengeneza magari ya umeme, ila ni chuo kikuu. Tunatamani kuona vyuo vikuu vyetu vinatengeneza magari. Sasa haviwezi vikatengeneza tu magari bila ya kuwa na collaboration. Una collaborate na yule anayetengeneza. Maana yake tutapata nafasi wataalamu kutoka kwenye department zetu za engineering kushirikiana na wataalamu kutoka kwenye university zao za engineering kwa kutumia collaboration either on exchange hata za faculty. Kwa hiyo mbele ya safari, maana yake inawezekana ikatupelekea wataalamu wa kule wakatoka, halafu center zikawa ni Tanzania na sisi tukatengeneza. Kwa hiyo maonesho haya mimi ninaona yana tija kubwa sana. Lakini kwa Global Education Link kazi kubwa ilikuwa ni kuwapa udahili wanafunzi wa hapa kwa hapa, lakini nje ya hapa ni kuwapa udahili wanafunzi kulingana na gharama walizonazo. Kuna wazazi gharama yao ni milioni 4, basi wamepewa vyuo vya milioni 4. Kuna gharama za milioni 3, kwenye wenye gharama za milioni 20, 30, kila mmoja amepewa ile haki yake. Yaani hatusemi university expensive, tunasema wewe unataka kiasi gani, alafu tunaangalia nani anayeweza kukupa. Ya maonesho haya ya 18 ya Tume ya Vyuo Vikuu yaliyoandaliwa chini ya Tume ya Vyuo Vikuu ndio mwanzo kwa Global kwa maonesho mengine. Sisi Global baada ya leo tarehe 22, kuanzia siku ya Jumatatu tupo katika ofisi zetu za Global Education Link. Kwanza makao makuu hapa Dar es Salaam, katika ofisi za Global Education Link zilizo kwenye junction ya barabara inayokwenda Nyerere Road pamoja na barabara ya Chang'ombe Road.
Pale maeneo ya VETA. Will be there na vyuo vikuu vyote asubuhi mpaka saa 12:30 jioni. Lengo ni moja tu, Mtanzania ambaye hukubahatika kuja katika maonesho haya ama ulibahatika kuja lakini hukupata maamuzi ya mwisho, basi njoo ofisini tuweze kukupatia udahili. Lakini nje katika ofisi zetu za hapa Dar es Salaam, tutakuwepo kwenye ofisi zetu za Dodoma, Arusha, Zanzibar pamoja na Mwanza, na tunaendelea na udahili. Lakini ndani ya wiki ijayo inayokuja tuna maonesho mengine makubwa ya Study in Malaysia. Ni serikali ya nchi ya Malaysia inakuja Tanzania kwa ajili ya kutangaza vyuo vyao na kudahili wanafunzi. Itakuwa ni tarehe 28. Na maonesho hayo tutaanza nao Zanzibar. Zanzibar tutakuwa katika hoteli ya Hotel Verde iko pale. Lakini tarehe 31 tutakuwepo Serena Hotel. Hayo ni maonesho mengine. Lakini nje ya hapo tarehe 31 wakati tuko Serena, tarehe 30 tutakuwa na maonesho mengine ya Higher Education ya Zanzibar. Kama Zanzibar serikali upande wa elimu ya juu, Global Education Link tutakuwa pale. Na tukimaliza maonesho hayo, Nane Nane imeanza. Global Education Link itakuwa kwenye viwanja vya Nane Nane kokote katika nchi hii kwa ajili moja tu, Mtanzania anayetaka huduma ya kusoma chuo kikuu nje ya nchi kwa gharama ambayo yeye anayo, basi jukumu langu ni kuhakikisha amepata nafasi hiyo. Hata hivyo, wale wa Sudan, wa Tanzania waliokuwa wamekwama kutoka Sudan, kama mtakavyokuwa mnaona waandishi wa habari, tuna banda maalumu kwa sababu katika maonyesho haya hatukuwa tumewawekea banda, lakini kila siku zilivyokuwa zinakwenda, wanafunzi wa Tanzania waliotoka Sudan wamekuwa wakimiminika wakitafuta nafasi ya jinsi gani kwenda nje ya nchi. Wako mwaka wa pili, wako mwaka wa tatu, wanataka kutransfer kwenda mwaka wa nne, wanataka kutransfer kwenda mwaka wa tatu. Elimu yao tayari imestack na vyuo vikuu katika nchi mbalimbali ni very expensive. Kwa kimbilio lao peke yake lilikuwa Global. Baada ya siku ya tarehe 17 nilivyoona pressure ni kubwa, tarehe 18 nilitengeneza banda maalum kwa ajili yao. Hivi ninavyoongea, wanafunzi 43 wa Tanzania waliokuwa wanavyosoma Sudan na wamerudi wameshindwa kuendelea na masomo kule, tayari application zao zote zinaendelea na vyuo vikuu nimekwisha kubaliana navyo vya India, vya Cyprus, vya UK, vya Uturuki, vya popote, kwamba mwanafunzi wangu kutoka Tanzania ambaye alikuwa yuko Sudan na amerudi Tanzania, hawana swala la kusema tutamchukua ama hatutamchukua, ni lazima wamchukue, la sivyo basi hakuna umuhimu wa kuwa na collaboration, kwa sababu hawa ndio wanafunzi wanaohitaji msaada mkubwa sana. Wamekwisha anza, wako katikati ya masomo halafu wamekwama. Lakini nje ya hapo nimeshangaa kuona hata wanafunzi wa Sudani wenyewe. Nadhani mnafahamu Tanzania tunao wanafunzi wa Sudani kadhaa walioko pale Muhimbili. Wale nao wamekuja wamefaidika haya maonesho. Walivyogundua kuna maonesho yaliyoandaliwa na TCU, wanafunzi wa Sudani wamekuwa wakimiminika humu, sio wa Tanzania, ni raia wa Kisudani, lakini wakiwatafutia ndugu zao na jamaa zao nafasi, ambao wanafunzi hao wala hawako hapa Tanzania, wako Dubai, wako Egypt, wako UK, wako Canada na sehemu zingine mbalimbali. Wametumia pia fursa hii, na sisi Global sio tu kwa Tanzania, sisi ni platform ya kumsaidia yeyote anayetaka kwenda nje ya nchi. Hivyo tumefanya application ya Wasudani 193 wa Sudan kama citizen, nao wanahitaji kwenda nje, na wengine wao tumewaambia option ni kusoma Tanzania, kwa sababu pia tunavyo vyuo vikuu hapa Tanzania. Kwa hiyo wale ambao vyuo vikuu vya Tanzania vitawakubali, kuanzia Jumatatu, Jumanne nitaviandikia baadhi ya university ili viweze kuwapokea. Kwetu sisi hii ni fursa, kwetu sisi huu ni uchumi, kwetu sisi ni kulitangaza taifa letu, kwetu sisi ni kuendelea kufungua milango ya sisi vijana kesho na kesho kutwa tukiwa tumechukua wanafunzi wa Sudan, siku vita yao ikiisha, tutatembelea Sudan. Inawezekana wengine wakapata ajira Sudan, inawezekana wahadhiri wetu wakapata kazi Sudan, inawezekana fursa za Sudan za kibiashara zikafunguka. Kwa hiyo tunasema elimu ya juu inatakiwa ichange, iende kwenye mtazamo wa kuwa ni uchumi, sio tu kufundisha darasani, lakini ni jinsi gani tunatumia taasisi za elimu ya juu katika kuleta uchumi.